Bana, leo ni Machi 8, tarehe ambayo ilipangwa mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania bara itafanyika, kwa maana kwamba dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulisubiriwa kwa muda mrefu na hatimaye siku yenyewe ndio leo. Lakini jana mnyama Simba bana wakafika Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi majira ya jioni. Mwisho wa siku taarifa zikatolewa kwamba wamezuiliwa na baadaye taarifa ikatolewa na klabu kwamba hawatashiriki mchezo huu wa leo. Sasa minong'ono, manongoniko, maswali na hoja zimekuwa nyingi sana, lakini sisi tutafanya nini kama vyombo vya habari? Ni kupata maoni. Mimi niko Magomeni kwenye tawi la Simba Mpira Pesa na kwenda kuzungumza na wanachama na mashabiki walioko hapa, lakini nazungumza na Shabani Mpira Pesa na watu wengine ambao wako hapa, nataka kusikia maoni yao ni yapi. Lakini pia usahau Young Africans wametoa taarifa muda mfupi uliopita kwamba kama mechi haitachezwa leo, siku ambayo ndio ilipangwa, basi wao hawako tayari kushiriki tena. Kwa hivyo hapa ndipo pale unapokuja kuona ugumu wa dabi, ama hii ndio dabi yenyewe, kwa maana kwamba mambo ni mengi nje ya uwanja kabla ya kuingia uwanjani. So tunachoendelea kusubiri ni mamlaka za soka, kwa maana bodi ya ligi pamoja na TFF nini watakiamua. Mnyama Simba ametoa taarifa ya kwamba hawaingizi timu. Yanga wao wamesema leo jioni watafika Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufuata kanuni na taratibu za mchezo, kwa sababu mchezo ulipangwa leo. Tofauti na hapo wamesema hawatacheza. Mimi ngoja nizungumze na wana Simba hapa, nasikia wanasemaje. Naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Edson Loikiza.
Mechi hamna. Mechi kwa mujibu wa viongozi wetu na wao ndo wameona kwa sababu gani wameandika ile taarifa kututaarifu wote kwamba leo mechi kama mashabiki wa klabu ya Simba hakuna mechi, na sisi tumeunga mkono kwenye hilo. Wala hatuna kipingamizi na tuwapongeze katika hilo. Kweli sasa hivi Simba imekuwa klabu ya watu ambao wanaelewa maana ya mpira wetu na wanaelewa watu gani wanawaongoza. Kwa hiyo kwa ile barua ya jana sisi tumeunga mkono hilo.
Sawa, na wewe kwa upande wako umekaa umejaribu kufikiria, umeona ni sahihi kutokana na tamko ambalo limetolewa na unaunga mkono.
Nimefikiria kwa sababu viongozi wetu hawafanyi vitu kwa kukurupuka. Hawajakurupuka, kuna kitu wamekaa wameangalia, ndio maana wakaja kutupa taarifa sisi. Kwa hiyo lolote ambalo watakalozungumza viongozi wetu kuhusu mpira na klabu yetu, sisi tunaunga mkono, na hilo sio baya kwa sababu tumeona vitendo vilivyofanyika vinajirudia. Kitendo kama kile kilifanyika Mwanza zidi mechi yetu dhidi ya Pamba, lakini kwa sababu timu ilishafanya mazoezi, lakini muda wa kutoka ilizuiliwa mlangoni na kuna vurugu kama vile zilifanyika, lakini kitendo kile kimefanyika tena jana. Wachezaji wetu wamekaa kwenye basi zaidi ya masaa 3 bila hata kuingia katika mazoezi. Mwisho wa siku hawajafanya mazoezi, hata kufuturu wamechelewa kufuturu. Kwa hiyo kwa kitendo hiko upande fulani sisi hatujaunga mkono. Labda mimi niwaambie tu Tanzania, kuna vikanuni ambazo zipo kweli, hata tukatai, kuna kanuni zao ambazo wameziweka, lakini tunauliza swali moja. Kwa mfano leo Yanga walikuwa wanacheza na National Ahly, alafu National Ahly waje kufanya mazoezi wazuie, wangecheza mechi leo? Tupeane utaratibu wa kimichezo. Kwenda kufanya mazoezi hiyo ni utashi wako. Sisi tumeenda kufanya mazoezi kutokana na mujibu. Mechi leo Jumamosi saa 1:15. Simba wamefika saa 1:15 wakafanya mazoezi. Wamezuiliwa mlangoni. Sasa utaratibu ule sisi tunaupinga, na waliozuia kwa ubaya zaidi ni wauni. Mimi nasema ni wauni.
Wao ni kivipi?
Wauni waliozuia msafara kama nani wao wamezuia? Kwa sababu tumeona wale waliozuia jana ni makomando tu wa Yanga, wauni, mimi naita wauni kwa sababu huwezi kuzuia wakati wewe hauruhusiwi na hauna mamlaka ya kufanya iko kitu pale. Unafanya kama nani? Uwanja una utaratibu wake. Sheria za mpira zina utaratibu wake. Simba katika kanuni wanavyosema jana lazima wakafanya mazoezi. Swala la kwenda na mashabiki wao kutoka na mashabiki hiyo ni utaratibu wao, ni utashi wao. Jana wameamua kwenda kufanya mazoezi, timu yetu imeenda imezuiliwa na wauni mlangoni. Mwisho wa siku baada ya vurugu jeshi la polisi limekuja kuuliza wauni wanaonekana wamelizidi nguvu jeshi la polisi. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu mwisho wa siku jeshi la polisi nalo limeunga mkono Simba iondoke, wakati jeshi la polisi lilikuwa lina uwezo kuwashughulikia wahalifu. Wale ni wahalifu, kwa sababu hamna sehemu yoyote inaposema watu wakalinde uwanja. Kanuni hiyo hakuna, wala sheria hiyo hakuna, lakini tunajiwekea kienyeji. Sasa leo kaja mtu kienyeji anazuia basi ambalo la timu inacheza mechi leo, unaenda kuzuia. Alafu mwisho wa siku baada ya vurugu vurugu jeshi la polisi linakuja, wanawasikiliza wauni na wale ambao sio wauni timu yetu. Wauni wanaonekana wameshinda ile kesi. Katika hili mimi niseme tu nawapongeza jeshi la polisi kwa matokeo yote wanaoyafanya.
Wanatulinda, nchi yetu ina amani, haina vurugu za ovyo, wahalifu wanashughulikiwa. Katika wahalifu wanaotakiwa washughulikiwe na wale waliofanya kitendo kile jana, kwanza walikuwa wanahatarisha maisha ya watu wengine pamoja na wachezaji wetu. Unapoenda kuzuia ile gari, ina maana ingetokea vurugu ya kurushwa mawe, ya kurushwa chupa, ya kurushiana visu, wachezaji wetu kwa sababu walikuwa eneo la tukio nao wangeathirika. Naomba swala hili, kamanda wa polisi wa mkoa, baba yangu Muliro, pamoja na rais wangu wa nchi, mama yetu tunayempenda Samia Hassan, tunaomba ili wale wote waliofanya lile tukio jana la kusababisha zile vurugu wachukuliwe hatua, kwa sababu nchi yetu ni ya amani na tunajua nchi yetu tunasifiwa dunia nzima kwamba nchi yetu ina amani. Haiwezekani watu wachache waje kuvunja amani yetu kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2025 26. Ili sio hiki sio kitu sahihi, tunakipinga na hatukiungi mkono, kwa sababu unapoleta vurugu kama zile leo, imagine watu wa Simba wangepigiana simu uwanjani, kuna watu wanazuia timu yetu isifanye mazoezi, na watu wa Yanga wangepigiana simu, zingekutana Costa kwa watu kwa mstakafu, isinge kwa vurugu. Kwa hiyo walosababisha hili vurugu lote, walosababisha hilo zoezi jana, ambao sio rasmi, sio jeshi la polisi wala sio chochote, naomba jeshi la polisi kupitia kamanda Muliro, hawa watu wachukuliwe hatua za kinidhamu na wafunguliwe kesi kwa kutaka kuvunja amani ya nchi yetu.
Sawa, kwa dakika moja labda kwa faida ya ambaye anakutazama na ambaye halijui tukio lilivyokuwa, nini kilichotokea jana na mpaka ikapelekea timu leo tumeona usiku taarifa ikatolewa ya kwamba hakutakuwa na mechi, kwamba Simba watapeleka mechi uwanjani, kwa faida ya ambaye labda hajui kinachoendelea.
Ligi kuu NBC kwa inaendelea leo Jumamosi. Jana imechezwa, lakini leo kulikuwa na mechi ya dabi tarehe 8 mwezi wa 8, mechi ya Simba na Yanga. Katika ratiba ipo kwenye kanuni za hizo mechi, timu lazima ikafanye mazoezi katika uwanja ambao watacheza mechi. Kutofanya mazoezi hiyo ni utashi wenu, lakini kikanuni ipo. Tumeona kwa imani za kishirikina ambazo wenyewe wanazoziamini, walikatazwa kwenda kufanya mazoezi Meja Isamuhyo walipocheza na JKT. Hapo ni mawiko. Mwisho wa siku kilichowakuta wameona wamewaambulia sare, wanasema watu wachawi mwaroga, wakati wenyewe wamejitoa kwenye mchezo. Lakini Simba hatufuatagi hivyo vitu. Tuna imani kwamba mazoezi na kuandaa timu yako na kutengeneza mazingira ya timu yako kwenye pichi na ndio kinakupa wewe matokeo. Mwalimu wetu kaingia akafanya mazoezi ya mechi. Muda wa mechi leo Jumamosi ilikuwa saa 1:15, timu 12 na wachezaji wa futulu. Kwa bahati mbaya wachezaji wetu hawajafuturu, wamekaa nje, wanataka kuingia ndani, wametokea wahuni wamezuia msafara wetu usiingie ndani, wanasema hamruhusiwi. Viongozi wetu pamoja na watu wengine waliokuwa pale, mafansi wa Simba, wakasema mturuhusu vipi? Wakasema hamruhusiwi kuingia kwa sababu utaratibu huu hakuna hapa, sisi tunachojua leo nyinyi hamruhusiwi kwenda kuingia uwanjani. Zikaanza vurugu, wakaanza kubishana, watu wakaongezeka wengi, zikawa vurugu pale ndani. Baada ya vurugu, Simba wamekaa wamejaribu kubembeleza. Nimesikia mpaka kamishna wa mchezo alikuwepo, meneja wa uwanja naye kasema yeye hana taarifa. Leo nimepokea kwa masikitiko makubwa kumuona meneja wa uwanja anasema hana taarifa kwamba Simba wataenda kufanya mazoezi, wakati anajua leo kuna mechi ya dabi, na anajua kabisa kwamba kuna utaratibu kabla ya siku moja mechi, timu mgeni au mwenyeji lazima afanye mazoezi pale. Kwa hiyo yeye anasema hana taarifa. Taarifa gani anaitaka? Kwa hiyo meneja wa uwanja anatumika na yeye, kwa sababu baada ya tukio lile meneja uwanja alifunga milango yote na taa akazima. Simba iko nje. Timu yetu kwa masikitiko makubwa, wachezaji hawajafuturu zaidi ya masaa 3, wamekaa kwenye basi. Kwa masikitiko makubwa, Watanzania wote mjue kwamba wachezaji wetu jana hawajafuturu kwa wakati, kwa sababu kuna wahuni wamezuia msafara wetu. Lakini ukiachia hilo, leo watu wangepigiana simu akakutana Benjamin Mkapa, kusingekuwa na maafa. Tunaomba wale waliofanya kitendo hiki wote, waliofanya kitendo hiki wote, tunarudia, waliofanya kitendo hiki wote wachukulie hatua na haki za kisheria. Kwenye mpira, kama tutanyang'anywa pointi, tutashushwa daraja, tutafanya nini, tuko tayari, tumekubali. Lakini sio kwa uonevu ule. Uonevu ule umefanyika Mwanza, uonevu ule umefanyika tena hapa. Na hii kuna watu wanajivunia wao nchi ya kwao. Sasa kama mamlaka ya nchi inaingilia michezo, watu waambie, tujue na sisi.
Lakini leo inaonekana kuna watu walikuwa wanasema katika wale makomando kwamba taarifa hizi zimeagizwa kutoka juu, asiingie mtu yoyote. Juu hiyo tunataka tujue juu ya wapi. Na wale waliofanya tukio jana wana watu nyuma, wawakamate, wawataji watu wao waliokuwa nyuma waliowatuma wakatufanyie vurugu jana. Kwa hiyo sisi kama tawi la Mpira Pesa na mimi nikiwa kiongozi wao tunalipinga hili na tulijiandaa kwenda kwenye mechi, na watu wanatandaza kwamba watu sisi tumeogopa mechi. Tungeogopa mechi jana tusingeenda kwenye mazoezi. Tungeogopa mechi. Mashabiki wangu nimewakatia tiketi hizi hapa za kwenda uwanjani.
Sawa, sasa kwa ambao wamesafiri kutoka ya Komoro mwa Tanzania kwa ajili ya kuja kushuhudia dabi bana, dabi imeahirishwa, mashabiki wa mnyama unawaambiaje?
Nawasikitikia kwa sababu kwanza siungi mkono hili, lakini nasikitika haya yanajirudia na wanajirudia kwa timu hiyo hiyo moja. Kuna mwaka ilionekana rais atakuja kuona mechi ana dharura. Baada ya mechi kuchezwa saa 12 saa 1, mwisho wa siku wamegomea ile mechi, wameondoka. Simba wameenda saa 12, Simba wameenda saa 1, wale mabwana hawajaja. TFF na serikali wamenyamaza kimya. Huu ugonjwa wanaolea.
Kilitokea nini kipindi hicho?
Mechi ikawa hakuna, mwisho wa siku ikawa baadaye ikapangwa tena, naona si tarehe.
Baadaye kikafuata nini?
Lakini hivi vitu vya ovyo vya ovyo kabisa vinapofanyika, kwa sababu mtu anapotoka mkoani akaja hapa, kwanza kaacha kazi zake, lazima uthamini kazi ya mtu. La pili, kariski maisha barabarani, watembea na magari, sawa. La tatu, ameacha familia yake nyumbani, amekuja kufuata. Lakini la nne, ametumia kipato ambacho walikuwa na uwezo wa kuwanunulia watoto wake au familia yake chakula ili aishi, amekuja huku. Unamchukuliaje huyu mtu? Leo nimeona kuna magari yako pale uwanjani, wametoka mikoa aina tofauti tofauti. Wale watu unawaweka katika taswira gani? Leo kuna watu kama sisi tumekata matiketi, mimi tiketi karibu 400,000 hii nimekata tiketi za 10,000 10,000, tiketi 39 kwa sababu ya mafansi wangu, tunaenda uwanjani tuna kundi la ngoma, lakini haya tiketi hizi naenda kuzifanyaje? Sasa kuna vitu lazima tuvichukulie kwa utaratibu uliokuwa sahihi. Na mimi niseme tu, kuelekea uchaguzi unayekuja, mama yetu tunakupenda, mama yetu tunakupenda. Tunaomba utoe amri kwa watu wako wa chini walichukulia hatua hili swala. Wanataka kukuharibia mama. Mama wewe ni msafi, mama wewe ni mtu bora, mama wewe ni mtu ambaye tunakupenda sana kuliko kitu chochote. Lakini kuna watu wanataka kuharibu uonekane mama katika utawala wako nchi imeharibika na imetokea vurugu kwa sababu ya watu wachache. Tunaomba mama, wote waliofanya tukio hili, wote walioshiriki kufanya hili tukio wachukuliwe hatua, wakamatwe, sheria ifuate mkondo wake.
Bana, sawa, nilikuwa nasoma kanuni za bodi ya ligi kwamba zipo kanuni ambazo zinaelekeza hapa, lakini pia zipo kanuni zinazoeleza kwamba linapotokea tukio lazima uwasilishe malalamiko kwa barua, kanuni zitafuatwa, lakini endapo timu haitafika uwanjani kuna kupokwa alama tatu, kuna magoli, lakini pia kuna faini. Kwa hiyo unaunga mkono pia kupokwa alama pamoja na magoli wakapewa Yanga.
Si kila siku tunasema Yanga wanaharibu mpira wa nchi, lakini hamwezi kuelewa, na hata hili wewe huwezi kuelewa. Nimetoa mfano mmoja tu, kanuni inazungumza hivyo, sawa eh? Lakini walichotufanyia jana ni uhuni. Jana sisi hatujakataa kwenda kufanya mazoezi, hatujakataa kucheza mechi. Timu yetu imevamiwa na wauni, si umeelewa? Timu yetu imevamiwa na wauni. Wauni wamehatarisha maisha ya wachezaji wetu, ndio maana viongozi wamekanseli kucheza mechi. Sawa? Jana ingekuwa kama TFF au tumewaona viongozi au mtu yoyote ambaye anahusika na mpira akaenda mlangoni akatuambia leo hamruhusiwi kufanya mazoezi kutokana na sababu 1 2 3 4, tungetafuta sehemu nyingine tungefanya mazoezi na mechi tungecheza. Timu imevamiwa na wauni na wauni hawa kuna watu wamewatuma. Ndio maana tunatoa msisitizo wauni wakamatwe. Wakishakamatwa hawa wahuni, na ndio itakapojulikana wahuni wale wametumwa na nani. Timu yetu jana, wachezaji wetu wengine, kuna hao wahuni baadhi walikuwa wanalipiga gari letu lile kwa kutumia mikono na kulirushia mawe, lakini mule ndani kuna wachezaji wetu. Unajuaje? Lakini saa nyingine kuna wachezaji wetu wameathirika. Juzi mechi yetu na Dodoma Jiji imeahirishwa kwa sababu Dodoma amepata ajali, au imechezwa ile mechi. Wachezaji wetu jana wamevamiwa na wauni. Wauni hawa ambao hawatambuliki na hawana mamlaka ya kuzuia msafara wetu ndio wamekuja kuzuia msafara wetu wauni.
Kwa hiyo sisi tumeshindwa kupeleka timu na viongozi wetu wamekaa wamekubaliana, na sisi kama wanachama na mashabiki tunaunga mkono hilo. Wakitaka wachukue hatua watushushe daraja la 7, tutaenda kucheza. Lakini jana tumevamiwa na wahuni, ndio maana leo hii tumesema watu wa Simba wote, umeniona? Kila mechi navaa jezi. Leo nimevaa jezi ya msiba, fulana ya msiba nyeusi. Sijavaa fulana yangu ya jezi ya kwenda uwanjani kwa sababu mechi hakuna. Na nimesikitishwa kwa sababu timu yetu imevamiwa na wahuni. Nasisitiza tena, jeshi la polisi, mama yetu tunakuomba waagize jeshi lako la polisi waache umapenzi, waache umahaba wa hizi timu, wafuate sheria, wafuate utaratibu. Waliofanya tukio hili wote wanajulikana, wachukuliwe hatua za kisheria, wakamatwe ili iwe funzo kesho na kesho kutwa isijirudie. Hii mara ya pili inajirudia. Mwisho wa siku nchi itaingia maafa. Mama, utaonekana wewe sio mtu sahihi, wakati wewe ndo kipenzi chetu na unatulea sisi wanao vizuri na tunaishi vizuri kwenye nchi. Tunaomba watu wakamatwe.
Sawa bana. Shabani, nimeona taarifa ya klabu ya Yanga, lakini kabla ya kwenda hapo, mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana ya mzee Steven Mguto, yeye ameulizwa na vituo vingi tu vya radio na nini, amezungumzia mashabiki waende uwanjani kama kawaida, mechi ipo.
Mguto, kwa kauli nilomsikia mimi, sijui hiyo ya kusema watu waende uwanjani, sijui ndo kana nimekusikia wewe, lakini kauli ya mzee Mguto ya mwisho anasema kwamba wao wameletewa taarifa na klabu ya Simba, anaitisha kikao cha masaa 72, watakaa kikao, watatoa mustakabali. Maneno yao umesema wewe, nitaamini maneno hayo iwapo viongozi wetu wa klabu ya Simba wataleta taarifa rasmi kwamba mechi ipo au hakuna, hapo ndo nitafuata. Kwa hiyo hayo mengine mimi siyaungi mkono. Hayo maneno ya kwenye mitandao, kwenye manini, mimi siyaungi mkono. Naunga mkono kauli ya viongozi wetu wa klabu ya Simba ya jana ambayo imetoka saa 7:30 saa 8 kwamba leo mechi hakuna na watu wamerudishwa na kempu imevunjwa. Kwa hiyo wana Simba tunajua mechi hakuna. Kama wana ndugu yao yoyote wamchague wakacheze mechi, lakini sio Simba Sports Club. Simba Sports Club hatushiriki hiyo mechi na hatushiriki kwa mapana kwa 100%. Tumevamiwa na wahuni na wameona wahuni walovamia. Tunataka tujue aliyewatuma wahuni ni nani. Muda bado upo, tukae wachukuliwe hatua za kisheria, utaratibu ufatwe. Baada hapo tuende kukaa chini, hatukatae kucheza mechi muda wote, lakini kwa sasa hivi kama mimi mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, mechi hakuna.